Double Trouble, ngoma inaitwa Hainaga Era. Ikiwa imetufikisha saizi ni 14 minutes past 8, and tunajua kama kawa on Thursdays tunakuaga na msanii wa nguvu kwenye nyumba, na leo tuko na Shourtie Official. Shourtie, sasa yeah, hii jina ilitoka wapi jo?
Yes, poa sana.
Ama
Nilijua ni mfupi.
yeah, oh.
So kadem kafupi, a short shorty.
Yeah. Okay. Alafu hiyo accent yako na sound Tanzanian ama ni coastal? Yeah.
Hapana, mimi and I come from Kisii.
Kisii. Oh, but unapenda Kiswa, eh?
Yes.
Okay, because I can feel that mpaka nimeshindwa jo, hey, Kiswahili jo imeenda. Oh, okay, so we ni rapper ama we ni singer?
Singer. Yes, naimba singer.
We ni singer. Okay. So ngoma ya kwanza hapa nacheki ni Umeniroga. So ili kama paje?
Oh, ni a project I did about maybe a year ago. Nilikuwa na put together an EP.
Okay.
Ilikuwa my first ever EP. So nikasema acha ni just, ilikuwa inaitwa a love story. So nikaona tu ni make a bunch of love songs and I put them on here.
Yeah.
Then I worked with a friend of mine called Luby. Ni a very good vocalist. So nikasema acha ni pige kazi na yeye.
Oh, okay. Alafu generation wise we ni Gen Z ama millennial?
Sadly, kidogo tu nilimiss millennial tu na kamoja.
'Cause reason nakuuliza ni vile umesema juu ya Kisii alafu ukasema ngoma inaitwa Umeniroga, imeniremind like back in the days.
Oh.
You remember there's a time when Kisii used to be so dangerous for old women. Yeah, did you, sijui ka hiyo period ilikupata ile time?
When they used to choma the shoshos.
Yes.
Yeah, ni walikuwa warogi.
Yeah. Au ilikuwa inasemekana ni warogi.
Yeah.
Yeah, so cause sijui ka ushaisikiaga like the white people version of the same story. Ushaisikiaga like what used to happen? Like back in the days, there's a time that old women with cats walikuwa wanachukuliwa ni ya witches, and the reason they were taken as witches is they used to rear cats, and when there was the Black Plague, ile time rats zina cause diseases, they never used to affect them.
Yeah.
So since hawakuwa nakufa, watu wakasema ni wachawi, alafu wakaenda hapo wame. So I don't think the Kisii women walikuwa wachawi. I just think it's some superstition, blah blah blah.
No, washosho ni warogi ni ukweli, because some of them walikuwa na get caught, sababu unaweza pata mshosho mchana, unajua ni she's very weak and stuff like that, alafu siku ana swing swing kwa rooftop zako. I think wanaitwa night runners.
Yeah, kashosho kanaitrana.
Yeah, most of them ni watu waushikwa, then sasa unachapwa na unachomwa, waushikwa usiku wakifanya hizo vitu.
Yeah. Huyu ni shosho wa miaka ngapi?
Hata 70, 80, but in very.
Na ni naitrana. Kani shosho wa 70 anaweza kushinda kukimbia, si wewe ndio uko na you need to check.
No, I don't know how they do it, but for real, usiku kuna nguvu tu fulani wanapata juju fulani, alafu wana
Hao shosho mi na need kuwa consult jo. Nyinyi mnachukua kaa rogi, mi nawachukua like they know how to tap into the fountain of youth.
Wajui.
Because at 70 kone za kimbia na wacha watu. Oh, okay. So Umeniroga yako of course si juu ya uchawi.
No, ni kuroga ya mapenzi, umeni inaitwaje? Hiyo kurogana tu ya mapenzi.
Okay. Na hii ni na Lubisia. So okay, hii umeiandika when?
Kitambo.
Okay. It was like one of your first.
No. My first song came out in like 2015 maybe.
Oh, okay.
Ilikuwa very a long time ago. A long time ago.
Okay. Wacha tu hope one day ukiwa kashosh fulani hakuna mtu atasema umeniroga, 'cause the fact unafikiria watu wana swing kwa roof. Hizo story zote kwangu nachukua tu ni fictional, but wacha tuanze nayo Umeniroga, Shourtie Official featuring Lubisia.
Yeah.
Yes, Kun Fire Kun, Kitusua na Brima Maovete. Yes, kicheza ndani ya Iko Nini baseradio.co.ke, na of course leo tuko na Shourtie Official na ngoma next yake tunaenda kucheza ni ngoma inaitwa Money. So relationship yako na do wagaje? By that I mean, are you someone who likes spending ama we ni mtu anaangaliaga kesho?
Niko na relationship mbaya na pesa. I'm not very good.
Yeah.
Nikipata do hivi, na spend, na spend. Sina relationship mzuri na pesa.
Yeah, ukipata do unasema Iko Nini, eh?
Hey, you never know what's going to happen tomorrow. So just, like, hawezi, there's no reward for suffering.
Yeah.
Just reward yourself.
Which I know, and one of the reasons pia nakuuliza hivyo ni like today kuna video ilikuwa released, ilikuwa ya Kabi wa Jesus, and he was crying on screen because anasema his pregnant wife has neglected him, and the only reason kwa nafikia he was crying was because of money, because if you cry, people are going to view that video, and people view that video, you're going to make money.
Yes.
So embarrassing things you've done for money, have you ever?
Ushafanyaga kitu kashindwa, yani pesa imenifikisha hapa, ama an embarrassing job, ama if not embarrassing job, a demeaning job?
Sidhani. I mean, of course nimekuwa na very odd jobs that I did for money, but a part of me also loved them.
Yeah.
Like when I my first job when I finished school, nilikuwa a supermarket attendant.
Like which odd job?
When I was in college, I used to be a part-time waitress kwa club.
Okay.
So nimefanya fanya jobs, nilikuwa hostess, nilikuwa na host karaoke. Other people may look at those jobs kama kitu demeaning, but ni hustle, ilikuwa a good way ya kuget money, so I don't feel guilty about
Yeah, 'cause ya supermarket wagaje, 'cause hakuna watu suzusha jua coins 'cause
Unachoka, especially place nilikuwa nafanya job ilikuwa supermarket ya Mhindi. So hauna job fixed, hawezi kuwa sijui cashier nini, unaweza kuwa cashier today, next day uko kwa line. So mimi vile ni mdogo hivi nikikuwa kwa line lazima uclean aisle yako, urestock vitu na unasimama siku mzima.
Yeah.
So mgongo ilikuwa inanimaliza na nilikuwa na work technically 7 days a week except Saturdays, because Saturdays walikuwa nafunga 6 p.m.
Oh.
kwenda temple kuomba. But nilifanya hiyo job for almost 2 years before I went to college.
Okay. But ile na find tricky ni hiyo ya kuwa waitress kwa clubs. That's tricky because I don't think Kenyans respect girls who work in clubs. Ama? How does that work?
Nilikuwa nafanya casual, so nilikuwa na work, sikuwa a permanent employee, nilikuwa na come in from time to time to help. So utaingia job 4:30 jioni na utoke kama 5 asubuhi na uko na class. Then of course walevi, they don't respect you. Mtu anaonanga dem ukiwork place kama hiyo, they have a right to do anything to you. Alafu especially in those places the customer is always right. So hata mtu akikufanyia kitu mbaya hawezi complain because nothing will be done to them.
Oh, okay.
People judge you a lot.
Yeah, I can only guess. But so hii ngoma ni na Johnny Benz. Ni Benz X ama Benz?
Ni Johnny Benz is from Nigeria.
Yes. So hii ngoma ilikama paje?
So this year I started working with Black Market Records and I moved to Uganda. So hii ilikuwa my first project as an artist on the label. Na nilikuwa tu na manifest, yani na unajua napenda kumanifest maisha mzuri, vitu mzuri. So nilikuwa naimba tu vile nataka kukuwa na pesa in future. Nilikuwa na manifest hiyo pesa and a good life and just for vibes really.
Oh, okay. So una nini na Black Market?
Yes, I am signed under Black Market Records, but on the Ugandan side.
Okay, tukirudi tutakuwa tukibonga juu ya hiyo story.
Yes.
But saizi Money Shourtie Official na Johnny Benz playing now. Yeah, sitaki ya Zilabas ikiwa imetufikisha saizi ni 27 minutes to 9 na tuko na Shourtie Official na alikuwa anatuambia iko signed to BMR, Black Market Records, but Uganda.
Yeah.
How does that work? We ni Mkenya, how do you end up in Uganda?
Oh, so I've been here in Kenya for like the longest time possible.
Yeah.
Now I was making music, of course, trial and error, vitu kama hizo. So around early next year, nikaona tu ni kama napoteza muda kidogo kidogo. So nikaamua kumove to Uganda just to like, try something out, maybe try and learn how music works there, because nilikuwa na admire how the industry is on that side. So I moved there for a bit.
Okay.
Then nikaona wasanii wa BMR his side in Uganda. So I was curious. I was like, hey guys, what are you doing here? Wakasema, we also have offices here. So a friend of mine set up a meeting for me with the CEO. Nikaenda, tukaongea, nikamchezea muziki yangu. Then I officially started working with them this year in April.
Oh, okay. So ofisi na guess ni Kampala?
Yes. Ni the same way that the company works here, but the label is still in Kampala. It's in like, I think, different countries.
Okay.
Yeah, so niliamua tu kuwork from that other side because vile nilimove huko njia zangu zilifunguka, maisha ikakuwa nyororo, nikaamua acha nianze kufanya kazi from that side, and it's been a very good experience.
Yeah. Okay, na production inafanywa na?
Huko tu bado tuko na studio pia, ni vile tu huko kuna studio, kuna offices, so we do everything that they do on this side. I just work from there, but pia nikikuja huko nafanya the same thing.
So hakuna kushare beats ati Viquest amerusha beat katumika Uganda?
Bado nimefanya projects na producers from this side wakikuwa huko, na pia the teams come and go, so unaweza pata request ako Uganda ama mtu kwa huku, so they come and go, so we get to work together wherever we are.
Okay. Na any artist wa BMR Uganda ule ana pop saizi even in Uganda?
Kuna couple, kuna Nina Rose, Daddy Andre. There's a couple, I'm still learning about them, but there's a couple of big artists who are in the label on that side.
Okay. Na so how's the industry huko? 'Cause unasema ulikuwa na admire how the industry is.
Oh, it's a very competitive, but in a good way. Wako serious about showbiz. I used to be so mind blown nikiona msanii mmoja anaweza fanya show kwa stadium, like concert, anajaza and people go and people buy tickets. I was like, okay, how do people do this? Nikienda huko nikaona how watu wameunderstand target audience yao. They make the type of music that everybody relates to huko, because huko watu wanapenda sherehe.
Okay.
The radio stations play their music, the way you look as an artist and everything. Yani wanapenda wasanii wao na wana promote a lot.
Okay. Na hizo concerts, how peaceful are they? 'Cause Kenya tunajuaga ukienda concert hakuna guarantee utarudi na simu.
Ziko poa. Ziko poa because almost every month I see an artist akona show kwa stadium, show kwa stadium. So they are very good from the experiences nimeona online. They play live music over there. Yani everything is just so ni a new learning curve. So nime have to learn ku carry myself that way. So ni it's very good.
Okay. Na hizo stadium capacity ni watu kaa ngapi hivi?
Unaweza pata mtu amejaza hata 20K huko. Tickets sio expensive kama huku.
Okay.
Unaweza pata tickets ni kama 20K, 20,000 divided by 30. It's not a lot of money.
It's like 700.
Yes, so unapata it's very affordable and people just buy and go. Then they advertise their events like months in advance. They don't even spend a lot of money. Unaweza kuwa una drive, unaona zile bana za vitambaa, nani yako na concert date fulani all over Kampala. So iko tu kwa kichwa yako, huwa siendi most of those things, but I know somebody has a concert. So they give you time to prep, then you just go.
Yeah, 'cause vile umesema, I think tuseme ni 600 times 20,000, that's around 12 million Kenyan shillings.
Hey, do mob sana.
That's a lot of money. That's like a billion huko Uganda.
Wasanii wana ball huko.
Yeah, 'cause UG jo. Okay, sawa sawa. Up next tunataka kucheza party, alafu tutabaki tumerudi. Yeah, Blackout, Melo with a P. And of course leo tuko na Shourtie Official na alikuwa anatuchanua juu ya story na Uganda. How thing is, how is Kenyan music viewed in UG?
I think wanaona ni kama tuko way ahead of them.
Yeah.
Wao bado they look up to us, but when you live there and you experience how they do music, una realize actually wako way ahead of us. I think hapa tuna prioritize vitu kama viewership online and stuff like that. Huko wana focus on marketing themselves kwa ground.
Okay. Yeah, so pia ulikuwa unabonga juu ya like clubs. So kuna comedy stores that we've said.
Yeah.
Music, how does music work? Like aseka kina nani umse? Kunaitwa nani huyu? Of course Bobi Wine siku hizi kwa politics, eh? Kina Bebe Cool, do they still get concerts ama they are classified as old?
Yes. Yes, they do shows every once in a while. Utapata maybe msanii anataka kucelebrate maybe 10 years in the industry and stuff like that. Mtu anachukua venue kama Serena, wana advertise, unapata concerts ziko sold out and people come and enjoy music and they play live music, of course. So people enjoy a lot of that on that side.
Oh, so sika TZ, because TZ is a country of playback, eh?
Huko sio playback, mna work na bands. Then there's labels and companies on that side when you work on na bands wana hire out. So unapata wasanii wakikuwa na big events, they work with like good bands and stuff like that. It's so amazing.
Okay. And corporate support ikoaje?
Hey, watu wako na brand deals huko, wana get a lot of support and muziki, unajua huku, I think in Kenya kuna something that when you make muziki maybe yenye ni a bit obscene, kuna brand deals hautapata. Huko hawabagui, unaweza pata mtu anaimba the weirdest things ever, but they work with big companies, so they embrace hiyo muziki and they support it.
Yes, and embracing the artist and giving the artist the freedom to kuexplore kile anataka kufanya.
Yes,
Okay, TZ basi ni nini, UG ni very interesting because unajua si UG tukiangalia, I think we look at it through the political lenses, and through political lenses unajua bado wako 1963 compared to Kenya.
it is. I used to be like that.
Eh.
I used to be like, before I went there, I wanted to go for 2 weeks. Because unajua tukipigana Twitter unaonyeshwa venye maskara huko wanavaa uniform mbovu, how the roads are and stuff like that. But then when you get there, unaanza kuexperience the country, you experience the people, they are so kind. Ina vibe tu fulani. Nairobi life is very fast, but on that side, una get time to actually sit back, breathe, and think what you want to do.
Yes.
It's very good for your mental health.
Well, okay, na vitu cost of living ikoje?
Naweza wa encourage move huko. Life is very affordable. Everything is cheap. The first time I moved there, I had to convert pesa, but nikanotice kila kitu ni cheap. So siku hizi wananunua tu. Yani life ni very, very cheap. Then vitu ni good quality huko. Sio ni quality over quantity.
Vitu niliona juzi, nilikuja huku nikaona brand ya maziwa yenye tuna buy 60 bob hapa ni kama 40 something bob huko, and it's a big brand here, and I was like, ah, you know, this thing is very expensive in Kenya. Things are very cheap and it's good quality stuff.
Oh, I think Museveni maybe a tax vile hapa Kenya tuna taxiwa. So 97 ni jua nini?
So I was born in 1997.
Okay.
And this year, during my birthday, ilikuwa on August, I just nilikuwa nataka tu kuji appreciate for how far I've come as a person, as an artist. Because sometimes tuna spend time to keep praise people, ama just looking at other people and admiring them, and we don't notice how far we've come, the growth we've had. So I was just thanking God and being like, you know what? Watu wanaweza kuwa wananijua saizi, but nimekuwa mzee for a very long time. I just wanted to embrace that and get into that.
Okay. Damn, kuna tufanyaga jo na kuwa mzee jo. Ulizaliwa 1997, acha nisiseme jo.
Ulizaliwa mwaka gani?
1997 nilikuwa form 3.
Uongo.
Shit. Yeah, Sauti Dawa na Albertino, ngoma inaitwa Hizi Tungo. Na nikaa inatufikisha mwisho wa Iko Nini on baseradio.co.ke. Leo tumekuwa na Shourtie Official and so ngoma zako mtu akitaka kuziget?
Kuna ziko kwa all streaming platforms, unaenda tu una search Shourtie Official.
Okay.
Naweza waambia venye Shourtie inaandikwa.
Yeah.
Shourtie ni Shourtie, Official on all platforms.
Okay.
Yani platform yoyote unataka, ukienda tu nitafute hivyo utapata mziki yangu huko.
Okay. Alafu so far is there like an album, an EP? Like what's there? Am I see singles?
I am working on an album.
Okay.
I've been dropping singles monthly, so there's plenty of music to listen to. But I am working on an album. Ikikuwa tayari nitadrop.
Okay. Na kitu yote ile umefanya na mtu wetu Vic West?
Hey, nimefanya projects na Vic. Nilido a few projects when I was here in August, and I'm looking forward to doing more projects with him. It was a very nika humbling experience. Unajua ukijuanga mtu, unaona kazi yake, ukimeet naye, ufanye kazi naye. It was a very good experience. We made very, very beautiful music.
Okay.
I can't wait for people to hear it.
Na nini? Marappers kama kina X-Ray? Furthermore, kuzao ni pia part of BMR Kenya.
Yes. Yes, I'm in the process of nimework na wengine, but I'm also in the process of working with most of them.
Okay, that's a good thing. I love your experience ya kuwa like signed to a label imekuwaje compared to being independent. What's the difference?
Pia, I think it depends with which label you are on, because I have worked with a label a while back and it wasn't this good. I think ni experience mzuri because now I just get to be an artist. So kazi yangu ni create muziki. I don't have to worry about many things. I have a team that helps me with things. It is very good. I learn new things every day. Working with artists kwa label, unalearn hiyo kukuwa na a collaborative spirit. It's ni mzuri.
Yeah.
Na I love everything about it. It's so good. It's so amazing. I love it.
Okay. So with BMR, ukiwa place kama UG, what happens? Are you still there worried about ndatoa rent wapi? So wacha niache kuimba niende nikate mboga kwa roadside. Like what happens? Because a foreign country, I'm assuming, has to be expensive in quotes, eh?
Oh, so when I moved there, naweza sema I have family there. So even before I joined the label, yani niko grateful to God.
Oh, okay.
Unajua, sijawahi lala njaa ama anything like that. I am so grateful for that. So of course, I'm so happy that I had a family there to look after me.
Yeah.
So hii kuwork na label ilikuwa just a plus. But of course, we're a family. So if you need help from the label, you can get it.
Okay.
They take care of artists.
Oh, yeah. Alafu tunaenda kumaliza na hii ngoma inaitwa Kadenge, and considering your age, I don't know kama unajua Kadenge, kusisi Kadenge, like I think even for some of us tukisikiaga Kadenge, the next thing inakuja ni na mpira.
Yeah. Yeah.
Tukiwa watoi, Kadenge na mpira, Kadenge, I think there used to be something around that.
Football, yeah. Yes.
So hii Kadenge yako?
Kadenge yangu inamaanisha dem. So the reason why I'm, yes, Kadenge.
Kadenge.
So nili notice nimemake mziki nikikuwa Uganda, nimekuwa nikimake music mostly in English.
Oh, okay. You see, it's yeah.
Nilikuwa nataka kumake something for my people specifically on this Side. Alafu napenda vile watu fanya mziki, gengetone, arbantone and all that stuff. So I wanted to make something that people on this side can also relate to and dance to. Yani nilikuwa tu nataka kuunda vibe na kuexplore inaitwaje sheng yangu.
Oh, okay, so wacha ni apologize, ni kadenge.
Ni kadenge.
Yeah, Sasa ndio nimekwambia juu ya generational whatever.
Yes.
Kwa sisi tukicheki tunakumbukaga huyu buda, I don't know, alikuwa anaitwa Joe. I think alikuwa anaitwa Joe.
Yes.
Sasa so tunaenda kumaliza na Shourtie Official. Vile umesikia, unaweza pata hizi ngoma zote kwa the streaming platforms. That's from the local ones, akina hiyo ni Boomplay, si ndio?
Boomplay, Audiomack, my YouTube, Mdundo, Spotify, Apple Music, iTunes.
Mdundo, si ndio?
Yani ukienda tu anywhere unitafute, TikTok, Instagram, hizo vitu zote utapata mziki yangu huko.
Yeah, utapata Shourtie, inamaanisha utapata huu denge ama utapata kadenge, si ndio?
Mi ni kadenge. Ndio mi ni mdenge mdogo.
Wacha tumalizie kusema iko nene.
Yeah.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.